Maisha Nisiyotarajia, Season ya kwanza, ikiwa hii ni sehemu ya pili. Nikukumbushe katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Maria alikuwa ameingia chumbani mwa kijana Nelson. Je, nini kiliendelea? Basi karibu msikilizaji, kumbuka unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya simu ya 0677 06 20 12 na msimulizi wa simulizi hii naitwa Anko J. Maria alijua anachoitiwa na hakutaka kusita. Alitoka chumbani mule akielekea chumbani kwa Nelson. Maria alikuwa na wasiwasi sana. Uoga mwingi ulimtanda. Lakini kabla hajaingia kwenye chumba cha Nelson, aligonga mlango wa Nelson. Baada ya muda, Nelson alikuja kuufungua. Nasikia unaniita kaka. Ni kweli Maria, sasa utasimama hapo mlangoni? Pita ndani basi. Hapana, siwezi kupita kaka. Wewe niambie tu ulichoniitia papa. Ah, jamani Maria, karibu ndani. Kwani unaogopa nitakufanyia kitu kibaya? Nelson alianza kujishuku, lakini wakati huo Maria alikuwa akimwangalia Nelson kwa hasira sana. Na cha zaidi, akikumbuka yale maneno aliyokuwa akiyaongea Nelson, yalizidi kumtia uchungu Maria na jinsi gani Nelson alivyokuwa zaidi ya mnyama. Hakutaka kabisa kitendo kile afanyiwe Maria kama alivyofanyiwa Getruda. Maria alijikuta anaondoka mlangoni hapo kwa Nelson na kurudi ndani. Hali ile ilimshangaza sana Nelson. Ni kwa nini Maria amekataa kuingia ndani? Nelson akajua ya kwamba Getruda atakuwa amemwambia. Aliingia ndani Nelson na kuchukua simu yake akamtumia message Getruda ambaye muda huo yeye alikuwa chumbani amelala. Getruda alishangaa kumwona Maria amerudi haraka haraka hivyo, lakini mara simu yake iliingia message. Kwa nini umemweleza Maria kuhusu ninachotaka kumfanyia? Getruda aliiona hiyo message, akaona aijibu. Hapana Nelson, sijamwambia chochote Maria. Mwongo mkubwa wewe, umeniuzi sana leo. Sasa nakwambia haraka upesi, njoo chumbani, utake usitake, lazima utakubali. Getruda aliposoma message hiyo aliinuka akionyesha kukubali kwenda kwa Nelson. Lakini kwa Maria yeye alijua fika Getruda atakuwa anarudi kwa Nelson. Aliona muite kwanza. Dada Getruda, unaenda wapi saizi? Naenda kukaa nje mara moja. Naona tumbo linanisumbua, ngoja nikapunge upepo. Subiri kwanza dada. Siwezi kukuruhusu uende kwa yule mwanaume. Ha? Unamaanisha nini Maria? Na umejuaje kama anaenda kwa Nelson? Nilikuwa nasikia kila kitu mkiwa mnabishana na Nelson kule chumbani mwake. Dada Getruda, kwa nini uruhusu mwanaume yule kuharibia maisha yako? Hivyo huoni anakuharibu? Lakini na kilichonishangaza zaidi ni kwamba anakuingilia wakiwa upo kwenye siku zako. Hivi kwa nini unashindwa kuheshimu mwili wako dada Getruda? Tambua yule ni mwanaume anakutumia tu mpaka anakuita kopo, na wewe bado unaendelea kumpatia mwili wako. Hapana dada Getruda, nakuomba usifanye hivyo. Naomba usiogope kuwa muwazi kwa yule mwanaume. Getruda baada ya kuambiwa maneno yale na Maria alijikuta anaanza kuangua kilio kikubwa sana chumbani mule. Yaani mdogo wangu Maria, hujui tu jinsi huyu mwanaume anavyonifanyia. Na si leo wala si jana, ameanza kunitumia tangu nifike kwenye nyumba yao. Yeye amekuwa ananiingilia anavyojisikia yeye.
Na ananitishia kwamba kama nikisema kwa mama yake basi ataniua. Nilitaka kujaribu kuacha kazi, lakini alinitishia nisiache kazi ya mama yake ya kupika, mama ntilie. Yaani hapa sina thamani tena kuitwa mwanamke, sina thamani. Wakiwa kwenye mazungumzo, ghafla message ya Nelson iliingia kwenye simu ya Getruda. Mbona unachelewa kuja wewe mwanamke? Unataka kuniuzi si ndio? Maria na Getruda waliisoma message ile. Maria akamwambia Getruda aende, ila hatoweza kufanya kitendo hiko tena. Kwa hiyo niende Maria? Wewe nenda, lakini hakikisha mlango huufungi, uache wazi. Nataka nimuonyeshe huyu kaka. Getruda aliinuka na kutoka kuelekea chumbani kwa Nelson, lakini alirudishia mlango bila kuufunga na komeo. We vipi, mbona umechelewa mwanamke? Unajua sipendi mtu aniuzi. Jiandae basi faster. Mara mlango wa chumba hicho ulifunguliwa na Maria aliingia. Maria, umekuja na wewe si ndio? Haya, nawe jiunge hapo. Wewe mnyama mkubwa, tena katili mkubwa wewe. Unawezaje kuwa zaidi ya mnyama? Hivi huoni aibu kwa mambo hayo unayofanya? Hustahili kabisa kuwa mwanaume. Hustahiki kabisa kuitwa binadamu kwa uchafu unaomfanyia mwenzio. Wewe mwanamke, mbona unaniongelea hivyo? Kumbe ni mwongeaji eh? Na unawezaje kuniongelea mimi hivyo? Na kuongelea ndio. Tena nitakuongelea nitakavyojisikia. Nelson, unadhani uchafu wako unaowafanyia wanawake siujui? Nimeshaujua. Unawaingilia wanawake bila wao kupenda. Unawalazimisha wafanye uchafu wako wa kishenzi. Na cha zaidi ni kwamba unawaingilia hata wakiwa kwenye siku zao. Unadhani kwa mambo yote hayo wewe ni binadamu kweli? Wewe ni mnyama Nelson, tena mnyama hatari sana. Huoni vibaya kwa hayo unayomfanyia? Alafu unamtuma Getruda aje niite ili unifanyie na mimi. Huo uchafu wako huwezi kufanya kwangu kaka. Mimi ni sipo tayari kabisa kwa uchafu kama huo. Sipo tayari kabisa. Hivyo naomba utambue hilo. Sijafunzwa kuutoa mwili wangu kama siutaki, na kuheshimu sana na nauheshimu pia mwili wangu. Hivyo siwezi kukubali uniingilie, na siwezi nikakubali umuingilie dada Getruda tena. Kwa hiyo wewe ni mwanamke unayenitishia mimi, si ndio? Nakuuliza, wewe unanitishia? Nelson akiwa ameinuka kutoka pale kitandani alimsogelea Maria, huku akiwa ananyanyua mkono wake akitaka kumpiga Maria. Ghafla Getruda akamstopisha. Nelson, acha. Sikiliza Nelson, usione siku zote nimekunyamazia kimya ukajua sijui kuongea. Usijaribu tena kunyanyua mkono wako kutaka kumpiga Maria. Umeshaharibu maisha yangu Nelson, inatosha. Siwezi tena kuendelea kuvumilia mambo unayonifanyia. Nitaondoka leo leo na hutoniona tena, hutoiona tena sura yangu. Ila kaa ukijua Nelson, lazima siku moja nitakushtaki kwa uchafu unaowafanyia wanawake wanaofika hapa kwenu. Mpumbavu mmoja wewe. Wakiwa wanatoka, Nelson alitaka kuwazuia, lakini walijaribu kutumia nguvu zao na kumsukumia ndani na kumfungia mlango Nelson asiweze kutoka nje. Maria na Getruda walitoka ndani humo. Wakati huo tayari walishapanga mabegi yao ya nguo na Maria alikuwa ameshaiweka nje. Walichukua mabegi yao na kuondoka nyumbani hapo, ikiwa ilikuwa ni saa 4 za usiku. Maria akiwa na Getruda hawakuwa na sehemu ya kwenda usiku huo na hawakujua wapi waende. Walizidi kutembea barabarani huku wakawa wanawaza watafanya nini. Maria na Getruda baada ya kuondoka kwenye nyumba ile hawakujua wanakwenda wapi, maskini ya Mungu. Sasa Maria, tutaenda wapi sasa hivi? Usijali da Getruda, nina kiasi cha hela hapa. Tutafute guest ili tulale usiku wa leo, alafu kesho tutajua cha kufanya. Usijali da Getruda, nina kiasi cha hela hapa. Sawa, Tutafute tu guest tukalale. Ilibidi Maria na Getruda watafute guest iliyopo karibu na maeneo hayo ya Mbagala. Walifanikiwa kupata chumba kimoja na waliweza kupumzika usiku huo. Unajua Maria, nikushukuru sana kwa kuweza kunisaidia. Maana bila wewe sijui ningeendelea kuteseka kwenye nyumba ile mpaka lini. Lakini mimi nahitaji kurudi nyumbani. Unajua Maria, nakushukuru sana kwa kunisaidia. Lakini mimi nahitaji kurudi nyumbani kwanza. Kumbe unakaa mkoani? Ndiyo Maria. Ila na ndugu yangu anakaa Tabata, na yeye ndiye alinitafutia kazi kwa mama yule. Vipi wewe, hurudi kwenu? Hapana, siwezi kurudi nyumbani. Nimekuja kutafuta maisha. Ila wewe unaondoka. Unaondoka lini? Nitaondoka kesho. Nitaongea na mama huko nyumbani na watanitumia nauli. Siwezi kuendelea kukaa katika jiji hili. Bora nirudi nyumbani Maria. Wawili hao waliongea sana hadi ilipofika muda waliona wapumzike. Asubuhi na mapema Getruda aliamka kwa ajili ya safari ya kurudi kwao. Alimwaga Maria ambaye yeye aliweza kubaki gesti hapo akisubiri pakuche ndipo yeye aondoke. Baada ya Getruda kuondoka, Maria alikaa kitandani hapo akiwa na mawazo kichwani. Hakujua Maria maisha yake kwa sasa yatakuwaje. Hatimaye palikucha na Maria akiwa ameshaamka na kuoga. Alibadili nguo na kubeba mkoba wake. Alitoka gesti hapo. Kwenye hiyo gesti kulikuwa kuna kefu. Maria aliona ni bora apate chai asubuhi hiyo ndipo aweze kuondoka. Na baada ya kupata chai, Maria aliondoka maeneo hayo kuelekea asipopajua. Siku nzima Maria alikuwa akifanya kazi ya kupita kila nyumba yenye geti. Alikuwa akiomba kazi. Lakini Maria hakufanikiwa, maskini ya Mungu, kuweza kupata kazi. Jua lilikuwa kali sana lililokuwa likimchoma Maria. Lakini baada ya Maria kuhangaika sana, alifika kwenye jumba moja hivi la kifahari aliyoona agonge ili kubahatisha kama atapata hiyo kazi. Baada ya kugonga Maria, ghafla mlango ulifunguliwa. Alionekana kutoka kaka mmoja hivi alionekana kuwa ni mlinzi wa ile nyumba. Habari kaka.
Salama, nikusaidie nini dada?
Samahani kaka, nipo chini ya miguu yako, naomba unisaidie nipate kazi. Nimechoka kuhangaika kama chizi, najaribu kubahatisha hapa na pale.
Wewe dada, hebu inuka kwanza. Mimi kwanza sio mwenye nyumba. Alafu usinipigie magoti hivyo.
Sawa kakaangu, lakini naomba unisaidie nipate kazi.
Unajua dada, una bahati sana. Yaani kuna mfanyakazi ameacha kazi juzi tu hapa.
Maria akiwa anaongea na yule mlinzi, mara lilionekana gari likifika pale, ikiashiria kwamba linataka kuingia.
Aisee, we dada, hebu pisha kwanza nifungue geti. Bosi wangu mdogo anayetoka safarini anataka kuingia.
Baada ya gari lile kuingia, mlinzi alienda kuendelea mazungumzo.
Kwa hiyo umesema unataka kazi dada? Yaani unajua bosi mdogo kanichanganya sana. Ana siku nyingi sana huko Ulaya. Ni bonge la handsome. Hata wadada wa kazi walikuwa wakimgombania sana. Naona hata nawe ukipata kazi basi utampenda tu. Ila bosi mdogo huyu ana kitu kimoja, anadharau sana, anajisikia sana. Yaani hapendi kabisa mtu asiyeeleweka. Akimkaribia tu hamuelewi. Kwa hiyo kama hajakwambia kaoge, basi atakwambia tubadilisha nguo. Kwa hiyo umesema unataka kazi dada eh?
Maria alibaki kumwangalia yule mlinzi alivyokuwa anabwabwaja yale maneno, maana yeye yale maelezo yalikuwa hayamuhusu kabisa, bali alikuja hapo kwa ajili ya kuomba kazi. Maria alibaki tu akimtazama.
Sasa dada, ngoja ngoja nikaongee na bosi wangu mkubwa, alafu nitakuruhusu sasa. Ngoja ngoja ngoja. Nakuja sasa hivi narudi.
Maria alikuwa hamuelewi yule mlinzi.
Alibaki pale akisubiri jibu. Na baada ya muda mlinzi yule alirudi na kumtaarifu ya kwamba alikaribishwa ndani na kukutana na bosi mwenye nyumba. Maria alikaribishwa sebuleni. Wakati huo macho yake yote yakiangaza kuangalia jumba lile lilikuwa kubwa la kifahari. Baada ya muda alionekana kufika mama mmoja aliyeonekana kuwa ni mwenye nyumba. Maria ilibidi amkie. Shikamoo mama. Marhaba, karibu binti. Asante sana. Jitambulishe, unaitwa nani? Naitwa Maria. Okay, kwa hiyo Maria umesema unataka kazi? Ndiyo mama, nipo vizuri kwenye kazi mamangu. Sawa Maria, kazi umepata. Na hakikisha unakuwa makini na kazi yako, sawa? Na kazi utaanza kesho, kwa sababu leo nitakuwa na pati kubwa sana ya kijana wangu hapa nyumbani. Ametoka masomoni, hivyo kuhusu vyakula na mengineo nimeagiza hotelini. Leo utapumzika na kesho ndo utaanza kazi binti. Sawa mama, nimekuelewa. Sawa, naomba uongozane na mimi nikakuonyeshe chumba chako cha kupumzikia. Maria aliinuka na kuongozana na mama huyo. Na baada ya kupatiwa chumba aliingia ndani na kuweka begi lake pembeni. Kwa kuwa alikuwa ameshakoga kule gesti, hakuna haja ya kuoga tena. Maria akiwa chumbani kwake alisikia kitu na mama yule. Aliona atoke aende akamsikilize. Abe mama. Nilikuwa nasema kijana wangu anahitaji juisi. Hivyo shika hii chupa umpelekee chumbani kwake. Mama yule baada ya kumwelekeza Maria chumba alichokuwa kijana wake huyo, Maria alienda kwa ajili ya kupeleka hiyo chupa ya juisi na glasi ikiwa mkononi. Alifika na kuanza kugonga hodi. Baada ya kuitikiwa aliingia. The size kaka. Maria alisalimia lakini hakuweza kujibiwa. Nimepewa hii chupa, nimeambiwa nikuletee. Weka pale juu ya tablet. Maria aliweza kumwelewa ya kwamba aweke juu ya meza. Yule jamaa alielekeza awekewe kwenye meza kubwa iliyokuwa pale chumbani kwake. Maria akaweka ile chupa pamoja na glasi kwenye meza. Lakini kabla hajaweka glasi, kwa bahati mbaya glasi ile bwana ilimteleza mkononi na kuanguka kwenye tiles. Hii ilimshtua sana yule kijana. Oh shit, come on. Wewe binti wewe ni kipofu au vipi? Nimekuuliza mwanamke ni kipofu au vipi? Ona sasa ulivyochafua chumba changu. Sijui takataka mama kaitoa wapi. Ndipo Maria akakumbuka yale maneno ya yule mlinzi alivyomwambia kwamba kijana huyo anajisikia sana tena na dharau. Samahani kaka, sijakusudia kuiangusha. What? Hujakusudia kuiangusha? Au umeangusha makusudi? Are you stupid girl? Get out of my room. Get out. Na uje ufagie uchafu wako ulioangusha. Hey. Samahani sana kaka. Samahani sana. Maria aliinama na kuanza kuokota vile vipande vipande vya glasi vilivyokuwa vimeanguka. Lakini mara alijikata kutokana na kuogopa na kutetemeka baada ya kutolewa maneno mabaya sana na yule kijana. Kwa bahati mbaya damu ile ilichafua tiles ile, na hii ndio kabisa ilizidi kumtibua yule kaka. Oh my God, my God, my God, man. Are you serious mwanamke? Yaani damu yako chafu na ya kimaskini umekuja kumwagia kwenye chumba changu? Wewe mwanamke kweli unanitafuta nini? Kijana yule kwa hasira alimsogelea Maria akataka kumwasha kibao. Maria hakuamini kabisa kila alichokuwa anakishuhudia kwa huyo mkaka. Kaka yule akiwa anamsogelea Maria akitaka kumpiga kibao, wakati huo Maria yeye alikuwa amefumba macho kwa uoga mkubwa sana. Mara ikasikika sauti, Eric, stop! Ilikuwa ni sauti ya mama yake akimstopisha kijana huyo aliyekuwa anaitwa Eric asiweze kumpiga Maria.
San, unafanya nini lakini? Usimpige huyu dada. Hivi mam, umeleta mwanamke gani kipofu hivi? Hebu angalia alivyonichafulia chumba changu. Ha? Hivi umemleta mwanamke gani kipofu au? Mama, mtu anachafua chumba changu mama. Ni sawa mwanangu, lakini sio uchukue hatua ya kutaka kumpiga dada wa watu. Ma, acha kumtetea bwana. Hebu mtoe hapa haraka sana chumbani kwangu bwana. Maria aliinuka na kuondoka chumbani humo, wakati huo mkono wake ukiwa umeshajikata na vile vyupa vya glasi. Aliingia chumbani mwake Maria huku akiwa analia sana jinsi gani kaka huyo alivyokuwa hana huruma. Yeye ameumia, lakini bado aliendelea kumtolea maneno ya shombo. Akiwa chumbani mwake Maria, mara mlango wa chumba chake uligongwa. Aliingia mama huyo ambaye ni mama Eric akiwa na dawa mkononi. Maria binti, chukua hii dawa upake. Nisamehe sana kwa niaba ya mwanangu, maana ni mkorofi sana mwanangu. Usijali mama, mimi niko sawa. Sasa basi pumzika. Mama yule aliondoka na kumwacha Maria akiwa amekaa pale kitandani. Maria alijikuta machozi yakimtoka, aliwaza mambo mengi sana aliyofanywa na Eric. Aliwaza sana. Ghafla usingizi ulimchukua na kulala Maria. Ikiwa mida ya saa 10 hivi za jioni, Maria alikuwa ameshtuka kutoka usingizini. Ghafla Maria alisikia milio ya nyimbo ikirumbana ndani ya nyumba hiyo. Ilibidi Maria atoke kuangalia kinachoendelea. Alipotoka Maria alishangaa kukuta wingi wa watu waliofika pale nyumbani kwao. Ndipo akakumbuka kwamba leo ilikuwa ni sherehe ya Eric akifanyiwa party baada ya kutoka masomoni. Ilibidi na yeye ashuke kuungana nao ili ashuhudie vizuri kilichokuwa kinaendelea pale. Wakati huo Eric akiwa ameshaamka vizuri, akiwa na rafiki zake waliokuwa wamefika pale. Kila aliyeonekana alikuwa ni mtanashati na mwenye kupendeza sana. Ghafla Eric alitupa jicho akamwona Maria akiwa amesimama pembeni na yeye akiangalia watu wanavyosherehekea. Aliona amfuate pale alipo. Hey, we mwanamke, hatimaye umeamka. Sasa anza kumhudumia kila mgeni unayemuona. Miminie kila mtu wine. Umenielewa? Na ole wako uvunje hata glasi moja leo. Ukivunja glasi mbele ya wageni kama ulivyonivunjia kule chumbani kwangu, utaniona mimi ni mbaya. Eric alipomaliza kuongea vile, aliondoka na kumwacha Maria akiwa amesimama pale. Maria alijikuta anaanza kumchukia Eric taratibu kwa mambo ambayo alikuwa anamfanyia. Ila kwa kuwa yeye alikuwa ni mfanyakazi, aliona atumikie kama kazi inavyomruhusu. Alijitahidi sana Maria asifanye makosa. Maria akiwa anaendelea kuwamiminia wageni vinywaji, ghafla alipita mtu kwa nyuma yake na kumparamia kwa bahati mbaya. Na yule aliyekuwa akimmiminia kinywaji ile glasi ilimwagikia na kusababisha nguo zake zimchafuke. Oh shit. We dada, ina maana huangalii unavyomiminia watu, si ndio? Nakuuliza wewe. Samani dada, ni bahati mbaya, kuna mtu amenipiga kwa nyuma, samani dadangu. Kabla hajamaliza kuongea Maria alishtukia anapigwa kibao na dada huyo aliyekuwa ni mmoja wa rafiki zake na Eric. Hii iliwafanya wote washangae hadi ile nyimbo iliyokuwa ikipigwa ilizimwa. Eric naye alipoangalia ndipo alipokuja kujua tayari Maria ameshafanya ujinga wake tena. Sasa we dada, kwa nini umenipiga wakati nimekwambia kwamba sijakumwagia makusudi? Kuna mtu alipita nyuma yangu na kuniparamia. We mpumbavu sana wewe. Hivi unajua thamani ya nguo hii ni shilingi ngapi? Nakuuliza, unajua? Au unataka nikuongezee kibao kingine? Mage, hebu acha kwanza. Ilikuwa ni sauti ya Eric akimwambia dada huyo aliyekuwa anaitwa Mage. Unajua huyu mwanamke ana matatizo kidogo. Na ana matatizo ya macho. Kwa hiyo msamehe tu bure kwa kinachotokea. Na msifikirie kwamba amemfanyia tu Mage. Hata mimi ameshanifanyia ujinga kama huu.
Huyu mwanamke ni mshenzi sana, mamangu sijui amemleta ametoka wapi. Hii takataka sijui imetokea wapi kwenye nyumba yetu. Na muda sio mrefu nitamfukuza kwa sababu tayari nimeshamuonya asije akafanya makosa hata kidogo. Lakini hakunisikia sasa. Mage, wewe fanya hivi. Chukua chupa nzima, mwage Maria mwili mzima ili naye aone uchungu wa nguo yake kuloana. Inawezekana hata nguo yenyewe hiyo amepewa tu. Wageni waliofika pale walianza kumcheka Maria. Siku hiyo Maria aliaibishwa sana na Eric. Alijikuta anapatwa na hasira kali sana Maria na kumfuata Eric alipo, kisha akamzaba kibao cha shavuni. Hali hii iliwashangaza sana watu waliofika pale. Mtoto wa tajiri mkubwa anapigwa na mtoto wa kike tena mbele ya macho yake.
Eric, inatosha. Inatosha. Siwezi tena kuendelea kuvumilia hayo unanifanyia. Umeniaibisha vya kutosha Eric kule chumbani. Lakini umeona haitoshi hadi uje uniaibishe kiasi hicho mbele za marafiki zako. Tambua na mimi ni binadamu vile vile Eric. Usiniaibishe kiasi hicho kisa mali zako na utajiri wako. Kipi hasa nimekukosea hadi unichukie kiasi hiki? Eric, sikuwa nakujua na wala hukuwahi kunijua. Lakini kwa nini unichukie kiasi hicho? Kwa nini unidharau mbele za watu na kuniaibisha? Unadhani mimi napendezwa na hayo unaonifanyia? Kama umefikia hatua ya kunichukia mimi kiasi hiko, ili lengo lako ni mimi niondoke, basi nitaondoka na hutoniona tena, hutoiona sura yangu. Yule mlinzi wa getini alikuwa sahihi. Wewe ni mwanaume mwenye dharau sana Eric. Unadharau na unajisikia mno, lakini hizo dharau zako kakangu hazitakufikisha popote. Nimekuja kukutafuta maisha, lakini kama ningekuja kujua maisha yenyewe yanapatikana kwa staili hii, basi nimenawa mikono kwamba nimeshindwa, siwezi tena kubaki hapa. Hiyo tabia yako Eric, kama hutokuja kubadilika, basi utakuwa na hasara kubwa sana. Badilika we kaka, tena badilika. Shida yako si mimi niondoke? Basi nitaondoka, naondoka hapa.
Maria baada ya kumaliza kuongea maneno yale, huku kila mtu alibaki kimya kumsikiliza, Maria aliondoka pale na kuelekea chumbani. Alipanga nguo zake na kuziweka kwenye begi lake. Alitaka kuondoka. Alitoka chumbani mule Maria akiondoka kwenye jumba lile, lakini ghafla alipigana kikumbo na kijana mmoja aliyeonekana akiingia ndani ya jumba hilo. Hii ilimshtua sana Maria na kumfanya zidi kumshangaa baada ya kumuona kaka huyo. Alijikuta akiita,
Alfred. Alfred.
Aliita Maria baada ya kumwona kijana Alfred. Watu wote pale ilibidi wageuze macho kuangalia huyo anayeitwa na Maria. Hata Eric naye alishangaa sana. Maria, hivi ni wewe kweli? Alfred naye baada ya kumuona Maria aliona amuite kwa mshangao mkubwa sana. Wakati huo Eric akiwa anaangalia kinachoendelea, alimfuata Alfred na kumpatia mkono. Da, rafiki yangu Alfred, karibu sana nyumbani. Unajua nilipokupigia simu kukwambia uje kwenye sherehe yangu, yani nilikuwa namaanisha, ila Alfred bado sijaelewa kwa nini huyu dada wewe unamfahamu vipi? Alfred bila kujibu alimfuata Maria na kumkumbatia. Wakati huo Maria alibaki kushangaa na kujiuliza, ina maana Alfred na Eric wanajuana? Kumbe hawa ni marafiki? Alfred ametoka Tanga na kuja kwenye sherehe ya rafiki yake. Yalikuwa ni mawazo ya Maria. Kwa Alfred yeye hakuamini kama angekutana tena na mwanamke anayempenda ambaye ni Maria. Maria, vipi, mbona uko hapa? Kwani unakaa humu? Alfred aliona muulize Maria baada ya kumwona.
Ndiyo Alfred, nilikuwa nakaa hapa, ila sio sasa tena.
Sio sasa tena kivipi Maria?
Tangu nifike hapa nina siku moja tu ambayo ndio leo. Huyu Eric vitendo anavyonifanyia sio vizuri kabisa. Ananichukia bila sababu yoyote ile. Nikaona bora niondoke kuepusha shari zozote za kwenye hii nyumba.
Alfred alibaki anajiuliza, kwani Eric amemfanya nini Maria hadi aongee vile? Alipoangalia mkono wa Maria alishangaa kukuta bandage mkononi.
Huu mkono wako imekuwaje tena? Maria alipoulizwa swali lile alibaki kumwangalia Eric kwa jicho la hasira. Alijua fika Eric ndiyo sababu.
Usijali Alfred. Nimeumia kwa bahati mbaya. Ila mimi nahitaji kuondoka hapa, sitaki kuendelea kubaki hapa. Naona kama nimebanwa na pumzi, siwezi kuvuta vizuri kila nikimwangalia hapo huyu Eric.
Sasa Maria, unaenda wapi?
Sijui pa kwenda. Ila nitapata tu pa kukaa. Nimeshateseka sana lakini siwezi kubaki hapa.
Okay, sawa Maria, basi tutaondoka wote. Ukakae kwa shangazi yangu.
Alfred, wewe umekuja kwenye party ya rafiki yako?
Ndio, ila kwa kuwa umesema hutaki kubaki hapa, basi mimi nitaacha party na kuondoka sasa hivi kwa upendo niliokuwa nao kwako. Naam, ni kweli bwana. Alfred kwa upendo aliokuwa nao kwa Maria, alijikuta anaondoka hapo na Maria. Lakini kabla hajaondoka, Eric ambaye ni rafiki wa Alfred alimuita. Alfred, naomba tuongee mara moja. Alfred hakupinga na ilibidi waelekee chumbani kwa Eric kwa ajili ya kuongea, huku Maria naye alitoka nje kumsubiri Alfred. Baada ya Alfred na Eric kufika ndani, hivi rafiki yangu Alfred, unajua sikuelewi kabisa yani. Unawezaje kuondoka kwenye pati yangu kwa sababu ya yule mwanamke? Ni nani kwako nakuuliza? Yule anaitwa Maria ni rafiki yangu. Ninakaa naye jirani kule nyumbani. Sijui umenielewa? Hivyo ninamjali na kumthamini sana. Unamjali na kumthamini? How? Vipi kuhusu mdogo wangu Eliza? Naye ana nafasi gani kwako? Ana nafasi gani? Eliza ni mpenzi wangu na Maria ni rafiki yangu. Unajua unanishangaza sana Alfred. Unasema Maria ni rafiki yako. Sikia Alfred, usitake kucheza hisia za dada yangu wewe. Unajua fika mdogo wangu Eliza anakupenda sana. Akirudi masomoni na kukuta upo na yule Maria, unadhani atajisikiaje? Sikiliza Eric, nimeshakuelekeza kwamba Maria ni rafiki yangu na sio kitu kingine. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi juu ya hili. Acha mimi niondoke zangu. Alfred alitoka chumbani mule na kuondoka. Lakini cha kujiuliza ni kwamba kwa nini Alfred amwambie Eric ya kwamba Maria ni rafiki yake, wakati tukiangalia Alfred alikuwa akilalamika sana ya kwamba anampenda Maria. Hii ni kwamba Alfred si mkweli juu ya hili na Maria anachezewa mchezo na Alfred. Na upande mwingine hatujui, huenda Alfred akawa anampenda kweli Maria, ila hakutaka kumweleza ukweli Eric kwa sababu ni kama shemeji kwake. Alfred alitoka kwenye nyumba hiyo na kumkuta Maria akiwa yupo nje anamsubiri. Alimwomba Maria aingie ndani ya gari na waondoke maeneo hayo kuelekea nyumbani. Baada ya mwendo mrefu kidogo, hatimaye walifika nyumbani. Lakini kwa Maria, yeye alibaki kuangalia ule mtaa na akakumbuka ya kwamba mtaa huo ni sehemu aliyokuwa akiishi na mama yule, mama ntilie. Na waliweza kuondoka kwenye nyumba ile kutokana na tabia chafu za kijana yule Nelson, mtoto mama ntilie. Waliingia kwenye jumba hilo, jumba lililokuwa la kifahari sana. Karibu Maria, hapa ndio nyumbani nakaa na shangazi yangu. Maria aliposikia shangazi akakumbuka nyumba hii angekuwa anafanya kazi kwa sasa. Waliingia ndani wakati huo shangazi yake Alfred akiwa yupo nyumbani. Alfred aliweza kumtambulisha Maria kwa shangazi yake. Baada ya hapo alipatiwa chumba cha kupumzika. Alioga na kula kisha akapumzika. Maria akiwa chumbani kwake aliona atoke kwanza kumfuata Alfred ambaye muda huo alikuwa amekaa nje akipunga upepo.
Alfred, samani, naomba uniazime simu yako, nahitaji kumpigia mama.
Alfred hakupinga. Alimpatia simu Maria. Maria alipiga simu kwa mama yake Na siku hiyo simu ya mama yake ilikuwa ipo hewani. Alipomaliza kuongea alimpatia simu Alfred na kumwaga ya kwamba anaelekea chumbani. Ikiwa tayari imeshafika majira ya saa 3 za usiku, Maria alipata chakula na kuelekea chumbani kwake kujipumzisha. Maria alikuja kushtuka usingizini ikiwa majira ya saa 5 za usiku, na alishtuka kwa sababu alikuwa amebanwa na haja ndogo, na kwenye chumba hicho hapakuwa na choo cha ndani. Aliona atoke aelekee chooni. Akiwa anafungua mlango kuelekea chooni, chumba cha jirani kilikuwa cha Alfred. Wakati Maria anatembea kuelekea chooni, alisikia Alfred akiwa anaongea na simu usiku huo. Alianza kujiuliza Maria, Alfred anaongea na nani muda huo? Aliona tege sikio kusikiliza yale maongezi. Wakati huo Alfred akiwa anajiachia kwa vicheko vikubwa ambavyo vilimpa wasiwasi mkubwa sana Maria, na mazungumzo yalikuwa yanasikika.
Si nilikuja kwenye party ya kaka yako ambaye ndiyo shemela wangu. Yaani hapa nipo mpweke na kuwaza wewe tu. Urudi basi Eliza. Unajua unanitesa sana mwenzio, nimekumisi ile mbaya. Na hapa sirudi tena Tanga mpaka nihakikishe umerudi na tuonane kabisa. Yeah, so unajua ninavyokupenda. Hakuna mwingine atakayetokea kwenye hii dunia atakayeuteka moyo wangu zaidi yako. Yeah.
Wakati huo Maria alikuwa akiyasikiliza yale maongezi yote. Alijikuta nguvu zinamwishia na kujiuliza Alfred ni mwanaume wa aina gani na mbona haeleweki? Akikumbuka ule upendo aliokuwa akionyeshwa na Alfred tangu hapo Tanga na mpaka kufika huku Dar es Salaam. Akaona Alfred atakuwa anamzunguka kwa nyuma huku akimlamba kisogo. Naye Maria alishaanza kumpenda kijana Alfred. Na itakuwaje kama Alfred akija kumdanganya kumwonyesha mapenzi feki? Maria alijikuta machozi yakimdondoka, aliishiwa pozi maskini Mungu. Ilibidi aelekee chooni alipokuwa anaelekea Maria, na baada ya hapo alirudi chumbani mwake kulala. Asubuhi na mapema aliamka Maria. Alijimwagia maji kwa ajili ya kuondoa uchovu wa kulala. Wakati huo mfanyakazi wa nyumba hiyo alikuwa ameshaamka na kuanza usafi. Za asubuhi dada, alisalimia Maria baada ya kumwona mfanyakazi huyo akiwa yupo anakosha vyombo.
Salama tu za kuamka. Safi tu. Naomba nipatie kazi yote na mimi nifanye dada. Hapana, wewe pumzika, wewe si mgeni. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Maria.
Sawa, usijali Maria, wewe pumzika tu, mimi ndo nafanya kazi zote. Hapana, mimi napenda kusaidia kazi, hivyo kama kuna kazi yoyote ya kufanya, wewe niambie tu, mimi nitafanya. Sawa, basi kuna kazi ya kupiga deki kule ukumbini. Sawa, ngoja nikaifanye hiyo kazi.
Maria alichukua dekio na kuanza usafi wa ndani. Wakati huo Alfred naye ndio alikuwa anatoka chumbani mwake, akamkuta Maria yuko busy na deki pale sebuleni. Maria, mbona unafanya usafi na dada wa kazi yupo? Maria alipoisikia sauti ya Alfred, alianza kukumbuka tukio alilolisikia jana wakati Alfred akiwa anaongea na simu.
Usijali Alfred, kwani hata na mimi ni mwanamke na nilikuja huku kwa lengo hili hili, hivyo hata kama nikimsaidia dada wa kazi hakuna shida.
Ai bwana, hilo umemkaje lakini?
Nashukuru nimeamka salama.
Poa, mimi nipo nje kidogo. Alfred aliondoka hapo. Wakati huo Maria alibaki akimwangalia Alfred na akikumbuka jana yake yale maneno aliyokuwa akiongea na mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Eliza. Aliumia sana. Maria ilibidi aendelee kufanya kazi zake. Naam, upande wa kijana Eric kule kwao. Baada ya Maria kuondoka nyumbani, mama yake Eric kitendo kile hakukipenda kabisa. Yaani mwanangu, kwa kweli hujamtendea haki yule dada. Jinsi ulivyokuwa ukimwendesha haikuwa sawa kabisa. Umefanya hadi amepoteza kazi yake kwa sababu yako. Kwa nini umefanya vile lakini?
Mom, mimi sitaki kuyaongelea hayo kwa sasa. Moyo wangu tu ulijikuta simpendi yule mwanamke.
Sawa. Ila mdogo wako Eliza anajiandaa kurudi kutoka masomoni. Hivyo tutampokea leo.
Sawa mom, ila nahitaji kutoka mara moja. Naelekea nyumbani kwao kule Alfred.
Eric Alitoka na kuingia ndani ya gari yake akielekea nyumbani kwa kina Alfred kama alivyomtaarifu mama yake. Je, Eriki akimkuta yule binti Maria nyumbani kwa kina Alfred itakuwaje? Usikose mwendelezo wa simulizi hii niliyekusimulia, naitwa Anko J. Maisha nisiyotarajia ndio jina la simulizi hii.